Hii maragi yangu kweli inajaa majiwe sana na vitu vichafu vingi sana. Kama nitamaliza saa gani? Kuna neno nimekumbuka. Mwanangu Selemani, uko wapi baba?
Naam mama. Niko ndani mama.
Njoo. Njoo kwanza.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Haujambo.
Jambo baba.
Nimefika.
Kuna jambo la maana nilitaka kukuzungumzia mwanangu, la muhimu sana kwako.
Mama. Jambo?
Hiyo.
Ah, nielezee basi.
Hilo ni jambo gani? Jambo la maana sana kuhusu mchumba wako. Ili jambo nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu afya yenu na mchumba wako. Si mariage iko karibu mwanangu? Mlishajiandaa kujipimisha wala mlishajipimisha kwenye afya nzuri?
Mama, inaonekana hilo ni jambo la maana mama. Na nilikuwa siwazia hata kidogo. Lakini nitalifanyia kazi.
Ndiyo mwanangu.
Yaani muda huyu naelekea hivi. Yaani kumwambia haraka haraka na yeye kutana anavijua. Sawa, acha nikuache. Naelekea kumweleza haya yote unayoniambia. Sijui sasa atayakabilia sasa. Sawa, tutaonana. Baki nachagua maharage mama.
Asante mwanangu. Asante mwanangu.
Sawa sawa.
Asante.
Maji tena nakosekana. Ingo nazo wanazichafua sana, mimi siko mtumishi wao. Mama mimi nitamwambia. La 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 la. Na siku kila siku kufula, sasa mimi ndala naolewa.
Odi hapo.
Karibu.
Ah, mpenzi wangu. Vipi? Sasa hizi
Salama, karibu.
naona uko nafua fua.
Karibu. Utaweza wanachafua sana nguo.
Lakini sitokawia hapa juu na vingine ambapo naenda fanya huko nyumbani.
Oh.
Kuna jambo ambapo nilikuwa nakuletea kama hataliona vibaya.
Jambo gani hilo?
Nimeona kabla ya harusi yetu tungeenda kucheki afya zetu.
Mimi hamna shida na niko tayari. Mimi sina kipingamizi ndiye.
Kweli? Unajiamini kweli?
Ah, mimi niko sawa labda wewe.
Sawa, acha nende. Juu kuna vingine ambapo vile nimekueleza. Utakuja kupita kesho saa 10. Yaani ujiandae nikuje uko proper tu.
Lakini sitakusindikiza.
Hamna shida, hamna shida. Sina kuzoea tena mpenzi wangu.
Sawa.
Sawa, utaonana basi.
Bana vipi? Poa. Jambo la heri kabisa. Malize tena naenda kupika.
Baba. Afu anapenda sana kunichanganya changanya bana.
Hata utani bana.
Oya.
Baba.
Babla.
Kiiti hapo baba.
Oya, nipe tano bana. Oya.
Ah, vipi sasa baba? Ah, mwaongei baba.
Mambo ni fresh bana.
Afu bana. Wewe mimi nani? Baba.
Oya.
Mskaji.
Vipi bana?
Safi baba.
Gonga tano basi. Mbona hivi? Tulia, nitulie, nitulie vipi tena bana
Mbona hivyo?
Oya, wanangu.
wewe? Ya.
Wademu.
Nishamaliza kazi. Ngoja nisukule kwanza huku masahani. Nifanye fanye makazi zangu hapa nimalize viko vichafu vichafu. Alafu niingie mu vingine vingine sasa. Hizi sahani zilikuwa chafu sana. Nifanye fanye nitayarishe mbio nimalize. Nipike chakula mwanangu akaje kula. Kama mzazi. Mwanangu, mbona umenipita huko bila hata kunisemesha?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Ah.
Utanisamehe. Utanisamehe sana kwani nimechanganyikiwa, niko na stress nyingi sana. Lakini sasa kuna jambo nakumbuka juzi ulioniambia wewe kuhusu kupima. Yaani kupima tuko vizuri sana, afya zetu ziko nzuri sana mama.
Kweli?
Ndio mama.
Kweli mwanangu?
Sana.
Ndio mambo mazuri hayo mwanangu.
Sasa hivi sasa nikizani wewe ujiandae sasa na sherehe. Unajua vile? Sasa mimi acha basi niingie ndani, kuna vingi ambavyo nilikuwa nakuja na vihesabia kufanza huko ndani. Baki na shughuli zako mama.
Asante, na mimi ngoja nikupe chakula huko.
Wauni bro.
Weka mfuko umepanda twende mpaka chini.
Kule leo ni sherehe ya hatari mama. Eh? Fanya mbio. Mbio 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 mbio. Ewa fanya mbio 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 mbio. Eh, fanya mbio mbio huko nakuja.
Nampenda hadi yake ya vidole kama ndizi za kuchoma. Harufu yake ya widi Upaka Salima, akiona simu anapita nayo, akiona anapita nayo, akiona beli ana msitu kwa panti. Basi twende teremka, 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 shika mabega, teremka, shika kiuno, teremka, mwanangu teremka, mama teremka,
Tukae. Selemani Jackson, Nina Sumani, Kashindi Patrick, Aline Ibrahim. Vijana mmefika hapa kwa niaba ya kufunga ndoa, na hivi tumefika kwenye wakati kweli. Bwana Selemani, umempenda Nina bila kusukumwa na mtu yeyote?
Ndiyo, nimempenda bila kusukumwa na mtu yeyote.
Nina, umempenda Bwana Selemani bila kusukumwa na mtu yeyote?
Ndiyo, nimempenda upendo wa dhati kutoka moyoni.
Sawa. Kinachofuatia, Bwana Selemani,
Pesa?
utaweza kumpenda Nina wakati wowote wa matatizo yake?
Ndiyo.
Nina, utaweza kumpenda Selemani wakati wote wa matatizo yake?
Ndiyo, niko tayari kupenda kwa shida na raha.
Selemani,
Namvika pete hii ya kuonyesha kwamba ameshakuwa mke wangu. Asante.
shauri ambao tunawapa kuanzia muda huu mmekuwa mwili mmoja, na jinsi mmetokea kuwa mwili mmoja kutokana na sheria ya nchi jinsi inavyosema, ndani mwenu pasiwi kitu cha kuweza kutenganishwa. Hichi ni cha Selemani, hichi ni cha Nina. Mjue kutokea leo vitu vyenu vyote, kila kilicho cha Selemani kimekuwa ni cha Nina, na kile kilicho cha Nina kimekuwa cha Selemani, kwa sababu siku ya leo mmekubaliana kuungwa kuwa mwili mmoja. Kwa hayo machache tunawashukuru.
Shamimu. Ni nini? Hmm? Unasikia nini Shamimu? Vitu gani? Eh? Wapi kuna luma?
Samahani mama,
Ni bila samani.
nimekuwa nimekuficha mama.
Umenificha? Hmm? Kuna nini?
Kunapita miezi 3 nimekuwa nimeenda kisimani, nikawakuta wa vijana watatu wakanibaka mama,
Mungu wangu, unasema
wanibaka.
miezi mitatu. Miezi mitatu Shamimu.
Ndio mama,
Na usikia ta hauna ta aibu, eh? Sasa umenificha, utaambia nani mwingine? Unaficha mimi mama yako.
nimekuwa
Unakosa kunambia. Eh?
nimeficha aibu mama.
Nimeficha aibu mama bila kuona hata eh? Au kujisikilia hata na huruma mwanangu. Ona sasa unaanza ugua.
Nilizani
Sijui ni kitu gani? Sijui ni mimba, sijui ni maradhi. Hmm? Shima.
Ndio, nishaandika.
Haya, hamna shida. Na karibuni, karibuni.
Karibuni.
Karibuni. Ndio. Samahani, samahani kidogo. Sawa. Kama sasa.
Ungangitakuwa vizuri nibaki.
Haya baki. Sasa una tatizo gani?
Mimi niko najisikia mwili moto, niko jisikia mwili moto, kikohozi ya ghafla, mara na natapika, kichwa kuuma sana.
Hakuna ingine?
Hapana.
Munganga, samahani. Huyu mtoto wangu naona hasemi kweli. Huyu mtoto aliniambia kama kunapita miezi 3 anabakwa, alafu akanificha. Naona tena maajabu, anakuficha we munganga tena hapa, na hiyo ndio ilisababisha mimi kumuleta hapa. Mtizame kama ana tatizo gani, kwa sababu ni miezi 3 sasa anabakwa.
Sasa dada wewe, miezi 3 hujakuja kwa hospitali kwa subiri nini?
Mimi nakuwa naficha aibu.
Aibu? Huwezi jua kama inaweza kuleta madhara mabaya.
Kwa naficha aibu, nadhani nikisema sitakuja kuolewa.
Sawa, subiri niandike nikupime.
Nilienda kwanza kwa dokta kwa dokta.
Eh.
Sawa, asante.
Ndawa
Karibu kwenye kiti.
Asante.
Ndiyo. Huyu mtoto ndiye Lina. Nilikuwa napenda nizungumuze onjo mama yake.
Ndiyo.
Alipita hapa ku acha vipimo hapa. Nilikuwa napenda tuongee na wewe kidogo, ataweza tupa muda.
Atoke. Ase utoke kwanza.
Toka kwanza wewe.
Ikaze pole pole pale pale.
Kwa mganga muonyeshe mahali pa kuketi pale. Sawa, asante. Mtoto wako ni Lina na amepita saa punde kidogo hapa kuacha vipimo vya damu ili tuchunguze, tufanye utafiti tuone kwamba wakati alienda bakwa huko kama ana vitu mojawapo sawa magonjwa na vinginevyo vimemwambukia wala kapatwa na kinginecho.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa sasa nataka nikuulize, uko tayari nikupe majibu?
Ndiyo, niko tayari mganga.
Ndiyo. Ikiwa sasa ataweza patikana mtoto wako ana shida yoyote, mimba wala ukimwi, utaweza vipokea?
Oh. Ni kawaida lakini kuna vitu vinaumiza, ila ikibidi basi ikifika haina dawa.
Katika vipimo tunafahamu ya kuwa kuna yale tunasema ni depistage volontaire, yani mtu anajipimisha na anataka, unaona mtoto wako ni bado ni mdogo sana, lakini kama wakati wote ni mawili, yani itaweza kuwa ana ugonjwa wala hagonjwi.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi wakati alipatwa na hiyo shida, janga la ubakaji, sisi tunaweza kwa sasa kukupa majibu, lakini uwe tayari kupokea lolote lile, kwa sababu hata kama ana ugonjwa kwa mfano, kutakuwa huduma ambazo zahanati za matibabu watamupatia papa hapa kwenye hospitali. Ndio maana majibu nitayapana tena, utayapokea kadiri utayasikia. Tuko pamoja?
Mganga, samahani kwanza nikuulize.
Ndiyo.
Leo naona maneno yako unavyozungumza. Yaani nasikia kama vile unanitia woga.
Usipatwe na woga, kwa sababu kile ambacho kitakufanya usipatwe na woga, waganga wako hapa kwa ajili yako. Yani mtoto wako chochote kitaweza mupata, vrema waganga wako hapa kwa ajili yake, wataweza mfanyia huduma zozote zile, na kama anafika hapa hivi vizuri, mtu ajue, atambue mwili wake jinsi ulivyo. Kama amebakwa huko, sio mapenzi yako, sio mapenzi yake, lakini anahitaji huduma vrema za kiganga tena.
Unahitaji pia na wewe uwe na moyo mkunjufu. Wewe ndio utaweza mukaza mtoto, wewe ndio utaweza mupa courage ya kusema aendelee kufika kwenye vituo vya matibabu kusudi apate huduma za waganga. Vipi na jibu?
Unamaanisha? Haya, endelea.
Sasa Lina muda mdogo tu amepita hapa. Tumeshika damu, tumetia kwenye chombo cha uchunguzi. Damu tuliyotia humo, vipimo vimeonyesha kwamba yule mtu ambaye amemubaka alikuwa ana virusi vya ukimwi.
Ah!
Ndiyo,
Ah, Seigneur. Ah?
ndivyo yalivyo, ila utachukulia jinsi yalivyo na wewe ndio utamukaza moyo mtoto.
Oh, mwanangu. Mganga.
Itakuwa vyema nimalizie kusema kwa sababu likamatwa vipimo viwili. Kipimo cha pili ilikuwa ni test grossesse. Tumekutana pia ni mjamzito.
Ah, Mungu wangu mie.
Hapo najua shauri nzuri.
Mganga, mtoto wangu namulea kiyatima.
Oh, usionyeshe hayo kwa watu walio nje kusudi usisambaze habari. Hivi tunaongea mimi na wewe hapa, viishie hapa.
Sasa mganga, samani kwanza.
Ndiyo
Hivi mtoto wangu ataishi kweli?
ataishi, hatakufa.
Satakufa? Oh, Mungu wangu naomba mie.
Tuna madawa ambayo tunampa kwa siku kwa siku mpaka atakapoishi saa wengine.
Oh. Luombo mie.
Sio ruhombo binafikaka. Ni mambo yamefika kwako, yanafika na kwa wengine. Ni wengi mno tunao, lakini tunawaelimisha na wanaishi vizuri sana.
Mganga, kwangu ni vigumu. Mtoto namulea kiyatima. Babake alikufa mtoto ngaliki mdogo sana wa miezi 4. Namulea, nasumbuka, nateseka.
Mambo
Angalau nione kama mwanangu kesho atanisaidia kimaisha.
kweli.
Oh. Nachokea bure mie. Nachokea bure mganga.
Mke wangu umeniandalia chai.
Yaani unaambia nikuandalie chai, umeacha hela za sukari.
Sijakupa mimi hela ya sukari wewe.
Tangu juzi ulitoa chakula. Wewe ni kuingia na kutoka, kuingia na kutoka tu. Ndio unaiwa tu kisha unakuwa unaniuliza sukari na machai.
Nakuja.
Hujaacha hela ya sukari, hujaacha hela ya chakula upo. Tena kingine, nishasikia habari zako kama uko na mamalaya huko nje.
Usirudi tena kuongea maneno kama hayo. Pumbafu wewe. Umesikia? Mimi natoka na nikirudi.
Ukirudi na kusema nini? Leo unanipiga juu ya malaya zako.
Wewe. Hebu jiheshimu.
Wewe endelea kunipiga tu, duniani mzunguko.
Sawa. Nikirudi na kutoa hayo macho mimi.
Sitoki hapa, nina haki yangu ya kusema.
Nirudi?
Urudi nini?
Bafu.
Endelea kwa malaya zako. Kazi tu malaya unakuhangaisha. Mama!
Vipi mpenzi?
Safi.
Uko fresh?
Umefika?
Inaonekana una muda mrefu hapa.
Ah, sana.
Nimefika sasa.
Ah, kio sijali, haujakawia sana. Sasa baby, nilikuwa nataka tu, tuna zawadi mdogo nilikuwa nakuandalia. Yaani nataka tukutanane kesho.
Kesho.
Kesho yani masezeri.
Saa ngapi?
Sezeri nikute franga siko?
Pale itakuwa sherehe nzuri kizani.
Ah. Yaani poa kabisa. Vitu sambamba.
Sawa, ndio tatizo, nitafika kwa muda mwafaka unaposema.
Sawa.
Acha basi nielekee, nilikuwa naenda kwa rafiki.
Tena usichelewe kidogo.
Hamna, sitachelewa kwa sasa. Naenda kwa rafiki yangu hapo mbele. Kesho nitatimiza nilisahau.
Hamna shida.
Sawa?
Sawa.
Sawa sawa.
Usikose.
Ndio.
Sawa.
Hawa lenga lenga nao. Sasa yafika sasa kupita. Mara bakoni wanasemaga ndenga ishaingia. Hivi vitoto viko wapi? Eh? Watoto wanadeka, siku ndakufa napo.
Oh, rafiki yangu iko aje?
Yuko bie karibu. Karibu.
Asante.
Ni hatari.
Mambo
Utokako salama?
safi kabisa sana kabisa.
Mnakaza na wazazi? Mhm.
Sasa rafiki yangu, nataka nikwambie kesho Makenze, naomba unikutanishe hapo Frangas.
Mm.
Kuna zawadi kidogo nimekuandalia rafiki yangu.
Oh. Ile fangasi ile nasikia kama ni baba nani pale?
Njoo hiyo hiyo, hakuna ingine.
Ah, ndio ananibeba pale supply.
Yeah, yani tutaburudika kipya kabisa
Kuna kitu kipya. Eh, na nyinyi makuku mtokeni huko. Kuna kitu kipya kweli?
sana, yani mpaka wewe peke utafurahi.
Ni sherehe, kuna nini?
Ni surprise tu kidogo, nilipenda tuchangie kwa pamoja kama upendo vile.
Yaani nafurahi sana. Asante. Yaani tangu mimi naishi mwa hii kambi sijawahi ona rafiki kama wewe. Eh, sema mama.
Hata na mimi pia.
Karibuni tena.
Haya, naweza kuondoka.
Adija, njoni uangalie vyombo huku namsindikiza mgeni. Sawa, twende. Lakini sikufikishi mbali kwa sababu niko na kiosha vyombo hapa.
Sawa, hakuna shida. Sawa.
Umefika. Eh. Ah, asante, karibu. Karibu sana. Nimekuwa nadhani kwamba nimekawia.
Haujakawia sana rafiki yangu. Tusaidie basi kidogo kidogo hapo. Unasikiaje?
Iko sawa tu.
Safi kabisa.
Yaani mimi nafurahi kwanza kuwa na rafiki kama wewe kwa sababu katika hapa Msasa sijawahi naona rafiki wa kunipenda, kusema sasa nialike kwenye sherehe. Yaani nafurahia sana.
Hiyo inafuatana.
Na ninasema asante.
Na mimi asante kwa ujio wako kabisa.
Oh, sawa.
Nafuatana tu na upendo wa dhati.
Mm. Samahani kidogo.
Wapi?
Naenda kujisaidia tu narudi.
Usikawe lakini.
Ah, sitakaa. Si unajua siwezi kuangusha.
Safi safi.
Oh, karibu.
Safi tu.
Fresh.
Sana.
Nilikuwa umefika mapema.
Ah, kitambo kabisa.
Sawa.
Ah, kiti chini.
Habari zenu sasa?
Ah, safi tu.
Fresh, ulikuwa umependeza kweli.
Asante. Nashukuru kwa ujio wako lakini.
Ndio maana nimekupendaga sana kwa kweli. Ndio nimefika.
Sawa sawa. Unafanya vizuri. Vizuri kabisa.
Ni kwangu.
Ya kwako. Saidia hapo kidogo kidogo basi. Nyumba kwema kabisa.
Ni kwema. Tunamshukuru Mungu.
Sawa.
Mbona inaonekana glasi tatu hivi ni kwa nini?
Kuna mwingine rafiki yangu niliyemwalika.
Mbona ikapata nini hapa?
Afadhali ningekuuliza. Wewe umefuata nini hapa?
Mimi nimealikwa. Unapaswa kuniuliza mimi nimefuata nini au wewe umefuata nini hapa?
Okay, nisiwasumbue zaidi.
Yaani unafahamiana na huyu?
Namfahamia kiivo, lakini mimi nilitaka wakutanishe mkiwa wawili, kwa maana zawadi ninayo, nikipendelea muipokee mkiwa wawili. Nikizana hapo mnanielewa.
Hapana. Hapana.
Oh.
Afadhali sisi tungekupa zawadi.
Hata mimi kuwapatia kuna shida gani?
Hapana, sisi ndio tumekutembelea, umetualika kwanza, cha kwanza tunakuja tukupatie si zawadi.
Hata na mimi nitaweza nikawapatia, lakini kwa kifupi tu zawadi ninayo. Nataka safiri, nilitaka nyinyi wawili kama mke na mume mwende wawachekia namna gani ya afya zenu zinaendeleaje, kwa maana ni vizuri wake na mume kujua afya zenu kizani ya kunaendelewa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe ulikuwa unatembea na mume wangu?
Hapana, hapana mke wangu. Maana yake anataka tu kuchunganisha.
Yes, anamaanisha gani kuniambia?
Sawa sawa, nakuja nakuja.
Maana yake anataka kuchunganisha mke wangu.
Haiwezekani.
Samahani kidogo.
Yaani mimi na wewe tuende tukapimishe. Kwani wewe kama mimi na wewe tulipimisha? Eh?
Mke wangu sio na haraka kusema vibaya.
No. Inamaanisha kwamba mnatembea naye? Eh?
Haya basi tuachane na hayo. Tukaimalize nyumbani. Kwa maana kulumbana hapa tutakokota watu wao wengine. Sawa.
Sawa, hamna shida. Lakini inapaswa mimi na wewe tuende tupime.
Kuko waklia wengine wenye wanahitaji wafanyiwe nani vipimo.
Waite, waite. Waite. Bo approche.
Karibuni.
Ah, mupe kiti huyo.
Kiti iko hapo.
Bo kiti hapo. Jambo jamani.
Jambo.
Karibu hapa kwetu tena.
Ndio.
Asante.
Daktari, bila kukawiza, kwa maneno mafupi, tunakuja kucheki afya zetu.
Ndio.
Kwa sababu ni mke na mume.
Ah, huyu ni mke na mume, yani couple.
Ndio.
Bon, merci. Nadhani haitawazuru kukamata vipimo hapa. Ndiyo. Merci. Haya basi, wewe unaitwa
Selemani.
Selemani. Selemani nani?
Hussein.
Huseni. Na miaka? Si. Selemani na Lina mnaniambia mko couple. Sasa hapa ni kwenye zahanati za matibabu. Hapa tunasaidia watu wengi sana, hata nanyi hivi mnakuja kwetu ni kuwasaidia. Tutawasaidia kiafya, tutawasaidia kifikra. Basi hapa ni wakati wa kuwapa majibu, kwa sababu ninyi ni mume na mke, hatuwezi tukawatofautishe tukawatenge, lakini tukiwapa majibu mnakutana, kwa mfano hamuna ukimwi, nadhani ni furaha mingi sana.
Ndio. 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 Sana dokta.
Sana.
Na tena mtakacho kikamata ni kukamata muda wa kujilinda. Unajilinda wakati ulishajua afya ya mwili wako. Mbali na hapo, tukikutana basi mnaathirika vipi na jibu hilo?
Dokta, hiyo mbaya.
Ni mbaya najua.
Afadhali ndampa mke wangu sumu. Itawa ameathirika, mimi sikuathirika.
Hata na mimi ninaweza nikakuua. Wewe unaniambia mimi na wakati wewe ndio unatembea nje.
Sasa utaweza jua namna gani nani mwaletea mwingine? Huwezi tambua hayo.
Huyu anaweza kanipa kwa sababu mganga anatembea nje na mimi nishajionea na macho yangu.
Hapana, na wewe unatembea nje mke wangu. Kwani tunalumbana mimi na wewe tu.
Sasa kizuri mnipe uamuzi wenu, mutapokea majibu kivipi hapa? Basi jibu likija nzuri mtalipokea, likija mbaya mtalipokea.
Ndiyo. Mimi kiufupi mganga, nikikuta nimegonjwa, naweza nikajilinda nisiambukize wenzangu wala watoto wangu, na nikajua jinsi nitaishi najisaidia kutumia dawa vizuri.
Nashukuru, nashukuru unanipa jibu la kunipa moyo. Vipi na Selemani?
Na mimi kwa kweli naweza nikajilinda kwa kupatia wengine.
Ndiyo.
Nikajishika vizuri nikafuata matibabu yenu.
Lakini mganga, kiufupi umekuta tunagonjwa wala si ni wazima.
Basi sasa ndicho nitaangalia, kwa sababu tumekwisha andika tayari hapa, nadhani mtanivumilia niseme.
Sawa.
Kwa bahati mbaya nimekutana Selemani ana ukimwi, kwa bahati mbaya nimekutana Lina ana ukimwi.
Mtavumilia.
Mama nini sababisha mimi nagonjwa?
Mtavumilia.
Oh, mganga hapana, mganga ananigombea.
Lina.
Hapana mimi. Mwanangu nitaonea mimi.
Hapana.
Ni wangu. Mganga ndo nisaidie, mganga mganga hapa. Mimi nitakuwa mgeni wa nani na wanangu? Mganga.
Subiri, subiri, subiri.
Mganga nisaidie mimi.
Subiri niangalie pressure. Tuangalie pressure. Haraka sana nijulishe hapa. Kuko arrêt.
Hapa ndio watanisaidia.
Karibu.
Jambo chef.
Jambo.
Sasa chef, mie ni mtu wa CPI. Sasa kule ku quartier 24 c'est le deux maisons 3. Kulikufa baba na mama, balikufa wote. Sasa bakaacha watoto wadogo.
Pole.
Bakaacha watoto wadogo.
Quartier, unasema quartier?
Ni quartier 24.
Baba na mama ndio wamefariki.
Wote wamefariki wakaacha watoto wadogo kama hao.
Wanaambia kwanza majina zao.
Mi Baku.
Mwingine.
Anita.
Mwingine.
Enif. Jennifer.
Jennifer.
Ndio. Ndio hivyo chef. Huyu sasa ndo anasahau. Huyu unakuwa mzembe sana. Huyu ndo Patrick.
Patrick.
Eh.
Okay.
Sasa ndio nilikuwa mie ni célibataire. Siwezi nikaweza kuchunga watoto kama hao. Na najua humu mseve hawa watoto watapata msaada.
Sawa, nasikia.
Eh.
Na ninashukuru kwa msaada wako. Nashukuru kwa kuwasaidia watoto sana.
Sawa chef, hiyo ndio kazi yangu, mimi niko CPI, hiyo ndio kazi.
Sawa, hakuna tatizo.
Mimi nakuacha.
Sawa. Haya.
Watu mbakie, tutakuwa na naonana hapo hivyo batabasaidia.
Uende bien.
Sawa sawa.
Doni, Tonia. Genda umuhamagare aba bantu wihute. Nyaruka.
Sabana nitia nini animateur?
Mimi wameniambia tu eti nikuje kukuita.
Eh.
Mwinjire.
Shefu. Njoo ule mama nimemleta.
Ni sawa mada.
Ni sawa. Intebe zaheze urihangana. Nibo.
Nangorane.
Sawa. Uwundi.
Waje kumuhamagara.
Sawa. Ngira murindire n'uwabo. Injira.
Jambo chef.
Jambo.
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 Nasikia wanatuita chef.
Ndio nimewaita.
Ika mama. Muikae, muikae tu, hakuna tatizo, muikae.
Nashukuru kwa kuja kwenu. Kuna tatizo ambalo limetokea hapa. Kama mnaona hao watoto hapa ni wa sita.
Shefu. Kwambia turagia.
Sawa na kibazo mgeni. Hao watoto wako hapa wamepata tatizo, baba na mama wao wamekufaga.
Yo, poleni sana.
Ndio, pole kabisa.
Sasa nilikuwa nataka ningewauliza kwanza, hao watoto mnaona mtawaweza kuwachukua mwende walea?
Hakuna tatizo.
Sasa tuna tatizo shehe.
Si tunalia na wengine.
Bora unauliza kwanza kama utaweza, tunatizama jinsi ingine.
Hakuna shida.
Sawa, nashukuru kwa msaada wenu. Ngoja niwaonyeshe. Wewe mama na wewe kuja hapa. Ningependa ubebe hawa wawili.
Sawa. Sawa, tunashukuru shehe. Sawa, sisi tunawahi kwanza huko tuko tunaenda kupokea huko.
Sawa. Halafu ndio mama, ningependa na ubebe hao wengine.
Ndiyo.
Halafu baadaye nitawaandalia zawadi nitawapatia.
Wewe pita sawa.
Sawa.
Sawa, nashukuru.
Ndiyo, asante.
Tabia mzuri.
Ndio.
Tuende kwa nyumba.
Ah, mke wangu mambo. Ah. Yani mbona ni uoga tu mke wangu. Ewe, hii kambi inanichosha kabisa.
Hata mimi mwenyewe.
Sasa mke wangu, wale watoto wale wasazi wenye wanitupaga kule kusheve children wako wapi?
Wako nyumbani mo.
Wewe mwasazi mwe. Nyaka nyaka. Nyaka nyaka. Kuya hapa. Mke wangu jipodoe. Ziki najikupendeaga hicho.
Hata mimi pia.
Ehe, usioni sasa nizeeka akakucheka kule nyumbani.
Ah,
Hivi Patrick. Una mi hivi tu mi sijui gisi niweza kuwa nawaambia. Kwanza nilete radio yangu kwanza kule ndani. Nisikie ile mziki kunya bia karava kunya mke wangu.
baby.
Nikikutuma kila siku nakawia chiki kitoto. Afu ngoja tusikie kile mziki kunya bia karava onga mke wangu.
Baby.
Mbona kiretio kili tena?
Eti watoto tuko nao nyumbani kweli.
Hivi nauliza nauliza. Ndio maana baba yenu mwana alikufa. Hivi mnaweza kuona radio yangu mnaniharibishia? Mke wangu uko unaona?
Ah, si wewe.
Ha? Hivi toka mzee. Toka.
Baba, kwa nini unapiga kakaangu?
Eh?
Baba, kwa nini unapiga kakaangu?
Lakini kweli hivi mimi huyu mzee nini watu kule kusave children afu mje mimi kunikosea adabu.
Hapana babu, unatesa sana.
Na wewe toka mzee, toka.
Kwanza na uende Monga sasa nilikuwa nasema. Sikubaletea ama kuwaletea mwaseme tu nilikuwa nawatumikia kazi. Unasikia?
Mke wangu aba toto aba.
Nishachoka na watoto wako, nishachoka.
Usirudi tena kwa nabauzia.
Nishachoka.
Mimi naenda kwanza hapo kuligala.
Nishachoka kweli.
Nikirudia tu saa nyingine niye kula. Mimi naenda kuligala. Nakwambia tena visirani.
Nyie mtoto hivi amsikia ya kweli. Nilikuwa naambia mwende Monga sasa.
Hey. Mimi nakwambia hii saa 6 hii baby.
Kukonjana kweli, kukonjana.
Hey. Ni shida.
Sikia njala hapa.
Unasikia jana tuko na watumishi. Eh? Wala Tifa, leta vyakula huko ndani tukule. Sha.
Nawe Patrick, pita ukule tena maji.
Na kutuma vyakula vu nyoko. Ndio maana mnaua baba yenu na mama yenu. Na kisura chake.
Hata kweli watoto mama walikuwa na shida.
Mimi
Ningeona gisi walikuwaga kweli.
mnipiga bie? Sawa sawa. Sasa toka toka toka. Mke wangu, tupate raha.
Hivi mtoto Mungu hata kweli.
Mke wangu, pata raha mama, pata raha.
Acha nipate wanangu, acha nipate.
Hey. Mimi nakwambia ni shida. Mimi nakwambia ni balaa. Latifa, acha, Latifa, acha, Latifa, acha. Acha. Latifa, nitakupiga. Latifa, nitakupiga.
Toka hapa chakula sikiana ikala. Pita hapa kala.
Toka, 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 toka.
Osikia. Pita, pita. Ala. Mtoto mkoe Mungu wangu. Mungu wangu.
Mimi mwenyewe ndio kwanza tutapata dossier.
Uliwaletea nini? Nishachoka, nishachoka, nishachoka na watoto wako, nishachoka, nishachoka kabisa, nishachoka.
Ndio kwanza tutapata dossier. Mimi nakwambia ndio kwanza tutapata dossier.
Nishachoka, nishachoka na watoto wako, nishachoka. Mungu wangu. Ona ikiona kisiki wewe mtoto wewe, wala nikunywa mama yako yenyewe nikutuma.
Mko mnalia nini? Mnalia nini? Hamna saa haya.
Usikii haya kweli, usikii haya. Odi. Odi. Karibu, karibu, karibu.
Latifa mama.
Sogea mko mnalia nini?
Janja mama janja.
Pita hapa.
Janja kule mama, janja kule mama.
Pita baba kuya. Pita baba, uko nalia nini mtoto wangu?
Una mama.
Mtoto wangu. Jambo, karibu baba, karibu.
Mama, janja kule.
Karibu. Karibu. Watu wengine.
Mkule watoto wangu.
Kula baba. Kula baba. Nini baba, nini? Nini nakulilisha?
Mkule
Nini nakulilisha baba?
Ah,
Sasa kule.
Mwache kwanza, washefu washafika, washawaona. Watoto tunawapa vyakula wanakula.
Karibu, karibu, karibu.
mzee, kama tumekuja hapa tumetumwa na chef wa children, mnaombeka wewe mzee pamoja na watoto kwa ofisi. Tunaomba kwa usalama, mnaitiwa na chef wa children kwa ofisi pamoja na watoto pamoja.
Kwa ofisi? Hao wanataka kutupa dossier twende Ulaya.
Ah, hakujajua.
Eh? Mama mwache kulia.
Si wametua. Acha kulia kwanza.
Shefu nana aje waende wanakula kwanza.
Ndio watu biko hapa.
Eh?
Siwe hapa mkule kwanza.
Waende wanakula. Mwache kulia eh?
Mkule kwanza. Hata bila kukule na pasha tuende kwa sababu muda unakwenda.
Latifa.
Hata unaweza kama muda unakwenda inabidi tuondoke kwanza.
Aya, mwache basi kulia mama. Nao watoto wangu
Mkule kwanza.
Wanalia nini zaidi?
nao.
Mimi si hata ilikuwa vinawalilisha. Nishangaa tu kiajabu mnaona wanaanza kweli.
Ah, shefu njoo hivyo. Hawa watoto kila siku wanataka kuniaibisha.
Kule kwanza. Kule kwanza.
Ah, hivyo shefu ashakata, twende tu nao. Twende mama.
Basi tuokoe muda
Patrick heshima wewe.
Twende mama.
tukaondoke basi.
Twende. Twende mama.
Amtaingiza hiyo vyombo.
Ah, viatu hapa abaibaki hapa kwetu mkambi abaibaki.
Twende tu kwanza twende.
Twende tu.
Patrick, acha kulia Patrick, mbona uko mwanaume?
Afu huyu mtoto ni mchimbi. Huyu mtoto kia anataka kunikosesha adabu mimi mzee.
Nini mama kwa lilia?
Eh? Wewe unaona ya. Sasa hivi animateri, mbona mnakuja mnatuita au utataka tupate dossier?
Ikaangalia sasa eh.
Ah, mtajua huko huko.
Natakia pole pole mwangu.
Eh, jambo chef.
Jambo.
Nasikia wewe unatuita.
Subiri tunakuja. Karibuni, mnaweza kwenda.
Sawa chef.
Chenye nilikuwa nawaitia ni hiki. Nashukuru kwanza, cha kwanza nashukuru kwa malezi mliowalea miezi inapita, eh. Na alafu sasa isitoshi ambacho kitu ninawaitia niwaeleze. Nataka chukua watoto niwatoshe kwenu niwapeleke ingine fasi.
Kwa nini chef?
Sawa, najua utaniuliza kwa nini. Sababu inawatoa kwenu inakuwa mara ya tatu hii, mara ya pili alafu mara ya tatu tena nimetumana njoo waita. Mmeshindwa kulea watoto, mmeshindwa malezi ya watoto. Sasa cha muhimu hivi mnawanyanyasa, hamtaki kulea watoto. Bora ni wanyang'anyi mbakie na amani, hao watoto na wabebe watapata uhuru na upendo.
Sasa shefu, sikia nikwambie, unaona be wanakoga mama mwaika mbitu kwenu. Haiko wote ndio wanatupenda, unasikia? Naweza kwa kuletea mahabari kwa bongo bongo juu ukie tu tunyang'anye watoto hawapendi wanaona kisi tunabalea.
Sawa mama, sawa. Hawa ambao walikuwa kuwaita hawezi sema uongo, ndio watu inaotumana. Sasa cha muhimu ni ndio najua hilo.
Wanatunyanyasa.
Sasa cha muhimu ningeomba tu mchukue njia mwende, alafu mimi najua cha kufanya.
Sawa chef, lakini hakuna tatizo.
Sawa na asante kwa sawa.
Ah, bye baba. Bye mama.
Sawa chef. Ah.
Mtu alikuwa zamani dosi.
Ungekuwa nadhani dossier tutapata dossier. Ah, mbakie.
Ndoni,
Mama, unafanya vya kututoa kwa ule mama alikuwa anatunyanyasa.
Anapima chakula. Pole, msijali, na mimi napenda sina watoto. Juu tizama hali yenu iko vibaya sana, shukuru na naona hamna mwe, msijali tu, mtulie pale.
Fanya mzuri sana. Auni na vilato sina.
Doni
Presa.
Ingo, ningeomba uende unitie ule mama kama unamkumbuka aliyekuya na wao wengine wa mama.
Ah, ule wa mkartie nefu.
Niende kamuite haraka sana. Yeah. Haraka usikae juu sina muda wa kubaki hapa sana.
Sawa chef.
Amjambo.
Jambo, karibuni.
Mama kaa.
Ndio. Watoto, habari zenu?
Chef.
Karibu mama.
Niko nje.
Haya. Mama, kitu ambacho nakuitia tena hapa mara nyingi tu. Nataka kuambia kama watoto naona hapa, sijui kama unawakumbuka.
Ndio.
Nawakumbuka.
Ndugu zake
Kama unakumbuka na wale wenzako tena.
kule kwenye walikuwa viliendekaje?
Aha. Sawa, ndio tatizo imetokea sasa, nataka nikwambie. Kwa ajili nikipatia mtu aendelea watoto inakuwa natumana na kwenda kuvizite eko wanaenda tizama hali zao. Wameniambia aka isio unawachukua ni vizuri sana. Alafu hao nawazo naona isi wanavako na hali yao sio nzuri. Yaani ule baba anawatesa, anawachukua vibaya.
Sijui niseme nini. Ndio nikaamua niwachukua watoto niwakabidhi tena wewe. Kama mtaweza kwa hilo na mimi niwakupe.
Hamna tatizo.
Ah, sawa.
Hakuna shida kabisa. Wala usijali. Sivyo watoto?
Okay, subiri.
Ndi.
Tutaenda wote.
Ndi.
Sawa. Si mtafurahi kuishi na ndugu zenu?
Ningependa kupatia na hizi nguo utawasaidiza nazo na wale wenzao. Subiri kuangalia na sabuni.
Ndiyo.
Mama ameenda wapi?
Na mimi sijui.
Mbona amekawia?
Sijui mimi.
Latifa.
Latifa.
Kuja hapa. Mama sasa ameenda wapi?
Mimi sijui.
Mbona amekawia?
Kuna nieleza mimi nifanye nini?
Kwa juu wewe ndio kwenye unajua kudali.
Mimi?
Wewe. Wewe ndio unajua kwenye mama alienda.
Mimi sipajui.
Mimi
Mimi sipajui.
Mbona mama hata mnakatala?
Si walikuwa hapa.
Njoo niulize.
Mbona mama mshakuja?
Ndugu zenu.